Pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, katika kuandaa mwongozo huo TFS ambao wamekuwa na migogoro na wananchi wanaozunguka hifadhi hizo za misitu wameshirikije? Swali la pili, je, serikali haioni haja ya kushuka kwa wananchi kutoa elimu ya hewa ya biashara ya hewa ya ukaa ili kujenga ufahamu zaidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felix mbunge wa Buhigwe, najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba moja miongoni mwa wadau ambao watakuwa ni sehemu kubwa ya mwongozo huu ni TFS, na nimwambie kwamba tumewashirikisha vya kutosha katika mwongozo huu, na sio wao tu, tumeshirikisha taasisi nyingi za kibinafsi na za serikali, lakini zaidi tumewashirikisha sana tawala za mikoa wakiwemo halmashauri, majiji, wilaya, mikoa, vijiji, ili lengo na madhumuni na wao wawemo katika sehemu ya mradi huu ili watusaidie katika kuwaeleza wananchi. Lakini kwa upande wa kuwafikishia taaluma wananchi, hili jambo ni la mwanzo, tumelipa kipaumbele na tayari timu ipo, imeelezwa katika mpango huo. Kutakuwa na timu maalum ambayo itapita nchi nzima kuzunguka kwa ajili ya kutoa kwanza elimu kwa wananchi wafahamu mradi huu na faida zake, lakini wafahamu fursa zinazopatikana katika mradi huu, lakini wafahamu faida za kimazingira ambazo zitapatikana katika mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.